Alikuleta duniani uweze kupambana, na hii ni mojawapo ambao kila siku tukiamka, tunaoga, tunamaliza, tunaenda kupambana. Hakuna ndugu ambaye atakuletea pesa ya bure, hakuna mzazi ambaye atakupatia hadi ufe, na hakuna jirani ambaye kila siku utaenda muomba chumvi. Ni wewe pia uweze kujikaza.
Naam, siku zote mpenzi mtazamaji, watu nasema mbiu ya mgambo ikilia, siku zote huwa kuna jambo. Je, kunani hii leo? Niko mbashara kabisa hapa na mtangazaji mahiri, kijana mdogo huyu aliyebobea kwenye tasnia ya utangazaji, na tuko na mahojiano, mazungumzo ya moja kwa moja kuhusiana na safari yake ya utangazaji. Na hii leo kama unavyoona ni maandalizi ya mahojiano ya mimi na yeye ya moja kwa moja. Tutazungumzia tu na tutakujuza tu ni kipi alichopitia, changamoto, na je, kuanzia sasa ni mipangilio gani ameweza kupanga kuhusiana na safari yake ya utangazaji. Kumbuka ni Collins Onesmus huyu, na ikiwa ni kwa hisani ya CMK Media, niko naye leo live hapa Enrico Karisa. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza tu mwanzoni kwamba nitakuwa naye Enrico Karisa hapa studioni, na leo ndiye mgeni wetu anayetuchapia siku hii ya leo kuhusiana na safari yake ya utangazaji, na atatujuza tu kwa kina. Nimemtaja kama Enrico, yeye mwenyewe anajua anaitwa nani kamili kwa majina yake. Atatujuza tu kabla tuanze maongezi yetu ya leo.
Asante sana Bwana Collins. Mi kwa majina naitwa Enrico Karisa na wengi wamenizoea wanasema hashtag SemaNaEnrico. Mi ni mkazi wa Kilifi, Ganze constituency, na pia vile vile natoka katika familia ya ndugu wanne na wazazi two supportive parents. Yeah.
Naam, kama alivyojuza tu kwa ufupi, kina na utendeti kuhusiana na majina yake kamili na familia yake, amesema na amedokeza kwamba yeye ni mzaliwa wa kaunti ya Kilifi na kwa sasa huko katika kaunti ya Mombasa huku. Je, ungependa kutueleza tu kwa kina Mombasa unajihusisha na kazi gani?
Mombasa niko huku kikazi pia, manake kuna kazi nyingi sana. Unaambiwa wanahabari si pale kwenye unazaliwa, si pale kwenye unakuzwa. Wanahabari ni popote pale unapoenda, ni kambi ya wanahabari. So mimi huku Mombasa niko kikazi.
Naam, shukran. Na Enrico, ni juzi tu baada ya video fulani mitandaoni niliweza kuona kwamba ulikuwa ukifanya maandalizi ya kukamilisha masomo yako ya chuoni, na kabla ya hayo ni kwamba ulionekana sana ukionyesha weledi kwenye tasnia ya utangazaji. Je, pengine kando na kwamba ulikuwa shuleni, ulikuwa na kazi nyingine ulikuwa unafanya kuhusiana na wanahabari?
Yeah, mi ni mfugaji.
Naam.
Mi ni mfugaji, mbali na kazi ya wanahabari, mbali na kazi ya utangazaji, mi ni mfugaji wa kuku.
Na tukizungumzia tu wanahabari, wanahabari ni tanzu kubwa. Kuna utangazaji, kuna kuripoti, kuna kuanchor news. Je, pengine wewe ni mahali gani pale umebobea ama ni sehemu gani unaweza fanya vizuri zaidi?
Na tuseme mimi nimebobea kwa kila kitu. Reporting of the news, anchor, na pia vile vile kusoma habari.
Naam.
Yeah.
Ni kazi nzuri tu mpenzi mtazamaji anayozidi kuifanya kwa sasa, kama alivyotueleza tu kwamba ni takriban tanzu zote za utangazaji anaweza kufanya. Je, pengine tu utueleze kwa kina, ni baada tu juzi tuseme kulikuwa na maandamano. Je, pengine katika yale maandamano ulikuwa mmoja wapo wa wale vijana, ama tuseme ulikuwa among the Gen Z, ama pengine ulikuwa kama mtangazaji kuwajuza Wakenya tu ni kipi kinachojiri?
Kwanza kabisa maandamano ya juzi yalikuwa kwenye tanzu mbili. Kulikuwa kuna wanahabari wanaandamana ambao nilikuwa ni mmojawapo. Na pia vile vile kulikuwa kuna vijana wa Generation Z ambao pia mimi nilikuwa ninawaunga mkono, lakini baada ya kuwa walikuwa wamepitiliza maandamano yao ilibidi tujitoe. Manake unaambiwa wimbo mzuri ni ule ambao unasifika pale mwanzo mwanzo, lakini ukiendelea kusifika unaharibika. So vijana wale walikuwa wanafanya vizuri kabisa kuelekeza nchi yetu kwenye mkondo salama, lakini baadaye walivyoanza kuja kuchoma, walivyoanza kuharibu vitu vya watu, biashara za watu, ilibidi sisi kama wanahabari tuweze kujitoa.
Naam. Ni kazi nzuri sana kwa sababu pia nyinyi ni baadhi ya vijana wazalendo katika nchi ya Kenya, kwa sababu wakazi pamoja tu na wananchi kwa ujumla hutegemea sana tanzu hili la utangazaji ili wapate habari mbashara kabisa kuhusiana na kipi kile kinachozidi kuendelea. Na Enrico, tu kwa kifupi tujuze, je, utangazaji huu ulianza ukiwa shule ya msingi, shule ya upili, ama ulikuwa tu na ndoto kwamba mimi nitakuwa mtangazaji lakini hukuwa na mazoea mabunifu unavyokuwa shule ya msingi ama sekondari?
Mi ndoto yangu ilianza kitambo sana.
Naam.
Nilikuwa shule ya msingi. Shule ya msingi nilikuwa nikiona baadhi ya wanahabari wabobea ambao wako kwenye televisheni na pia vile vile pale kwenye maredio. Nilikuwa nikisikia tu sauti na mimi yani nahisi niwe niko pale ndani. Na rafiki yangu nyumbani alikuwa redio. Kila kitu nasikiliza tu redio na imagine venye pia mimi nitafika pale mahali. Lakini unaambiwa huwa kuna changamoto mbili tatu ama kuna changamoto nyingi sana ndio ufike hapa kwenye wanahabari. Changamoto zangu ilikuwa nilivyomaliza shule ya upili, niliweza kufaulu na ilikuwa ni niende mbele.
Naam.
Lakini wazazi wangu walikuwa hawezi kunipeleka chuo kikuu kwenda somea wanahabari.
Naam.
Na hapo ndo changamoto zangu zilivyoanza. Ikabidi sasa niweze kurudi nyumbani kijijini nikakae. Unapata watu wengi sana wakimaliza shule ya upili huenda wakaenda kule, wakaenda tu kuhustle ama kupiga boda.
Pili.
So ilibidi nifanye hivyo pia mimi. Lakini baadaye sasa niliweza kukutana na baadhi ya viongozi na tukaweza kushikana na wakaweza kunielewa, na ndo hapo mpaka sasa hii nimefikia hapo.
Naam, Enrico, ingekuwa vizuri sana ungetaja huyo kiongozi kwa sababu ingekuwa fahari yake kwamba katika uongozi wake kuna kijana ameweza kumshika mkono na kwa sasa ni kijana ambaye atatazamiwa kama mtu muhimu sana kwenye jamii.
Kiongozi huyo mwenye alinishika mkono ni MCA wa Jaribuni Ward, Bwana Peter Safari Shehe, pamoja na the president of Proganze NGO Barbara Farah, na pia vile vile kuna baadhi ya watu wengi kama Deputy County Commissioner ambao waliweza kunishika mkono, Waziri Dr. Chula ambao waliweza kuwa karibu na mimi. Unapata once tukiwa tuko huku kwenye vyuo vikuu, kuna some of the interview unaenda kuchukua, lakini baadhi ya viongozi ama baadhi ya watu anaweza kudharau akwambia mi siwezi fanyiwa mahojiano na mtu mwenye ambaye si mwanahabari, siwezi fanyiwa mahojiano na mtu ambaye simjui, ama anakuuliza uko na press card, unaona. So hapo unapata ni changamoto. Lakini sasa mimi wale watu ambao niliweza kuwafata, kuna baadhi hata ya wazungu, kuna interview za wazungu nyingi ambazo niliweza kuzifanya. Mzungu anatoka kwao, tunakuja fanya interview. Governor, kuna baadhi ya MCAs, kuna baadhi ya pia vile vile speaker wa county ya Kilifi Bwana Teddy Mwambire, tunafanya interview na baadhi ya wasanii. Yeah.
Naam, tukizungumzia tu ama tukisalia hapo hapo ni kwamba ni vizuri ama itakuwa ni siku moja ingine safi na ni kongole tu kwa viongozi wale walioweza kushika mkono, na kwa sasa wataona tu mazao yao baada ya kupalilia mimea ambayo mmea ulikuwa wewe walikuwa wakikupalilia, na kwa sasa umeweza kufuzu kwenye tasnia ya utangazaji. Tu mbali na hayo, Enrico, tujuze pale nyumbani ulipokuwa katika shule ya msingi ama sekondari, wazazi wako walikuchukuliaje mtazamo kwamba wewe ulikuwa unataka kuwa mtangazaji pengine kando na lengo lao, pengine hao walikuwa wanapania wewe uwe daktari pengine ama usomee kozi nyingine kando na wanahabari?
Kwetu sisi huwa hatuna ile ndoto ya kusikiliza mzazi. Kile chenye unapania wewe kama mtoto huwa mzazi wako anakusikiliza. Najua kuko na baadhi ya wazazi wenye ambao anasema lazima mtoto wangu awe mwanahabari, lazima mtoto wangu awe daktari. Lakini kwetu nyumbani huwa hakuna hizo issues. Ni mzazi tu anakuambia sasa umemaliza, tunatazamia nini? Je, unaenda college ama unaenda university ama wewe mwenyewe unaonaje? So wazazi wangu hawakuweza kunilazimisha nisomee kitu fulani, lakini ni mama tu ndo aliweza kusema saa hii mimi sina pesa ya kuweza kukusupport ufikie malengo yako, lakini tunaona kwamba ufungue kinyozi, unaona, uanze kunyoa watu. Na niliweza kumsikiza nikasema ni sawa, haina shida. Niliweza kufanya biashara ya kinyozi takriban mwaka mmoja pale nyumbani, na baadaye sasa ndo nikaja saidika mpaka nikafika mahali nilipo.
Naam, ni historia nyingine ya kuhuzunisha ingawa kwa sasa ni furaha kwake Enrico Karisa. Na Enrico, je, sasa wazazi kama mama alivyokujuza kwamba fungua kinyozi mwanangu uanze biashara, na hukuweza kumdharau, uliweza kufata malengo yake ama Makusudio yake kwako ukafungua kinyozi na ukafanya hiyo kazi kwa takriban mwaka mmoja kama ulivyotujuza.
Naam.
Je, kwa sasa mama anasikiaje kwamba umefuzu baada ya kwamba ulikuwa kinyozi sasa umekuwa mtangazaji?
Mama yuko na furaha sana. Hakuna mzazi ambaye anaweza kasirikia mwanawe akiweza kufaulu. Mama yuko na furaha, na pia vile vile mzazi wangu wa kiume ambaye ni baba pia vile vile yuko na furaha sana. Tulikuwa sote kwenye sherehe na walikuwa ni watu ambao hawaamini kitendo chenye kimefanyika. Manake baada ya kufuzu na niliweza kuvaa ile gauni ya graduation, hawakuweza kufika kwa sababu ya fare ama kwa sababu ya fedha. Lakini sasa baadaye nikaweza kuweka Thanksgiving ceremony pale upande wa Kilifi, na pia vile vile walikuwa pale. Walikuwa ni watu ambao hawezi kuamini mbona imefanyika hivi. Manake nilivyowaambia kuwa nitaondoa party, hawakuwa hata na shilingi 10 ya kuniambia shika, unaona tunakusupport hivi na hivi. Lakini sasa alikuwa mama ni mtu wa kubabaika na kusema sasa itaanzaje, manake watu watajaa, watakuja wakule nini?
Itaanzaje?
Nikamwambia tunamwamini aliye juu, manake pia mimi sina pesa saa hii. Lakini sasa wacha ile party yenye mimi naeka si ya watu kuja kula, ni ya kuja kuniombea. Mchungaji anakuja pale aniombee, alafu nianze maisha yangu polepole. Na mama akasema ni sawa, lakini hakuwa anaamini vile vile mpaka dakika za mwisho na jioni yake ambayo ni kesho, sasa ndo sherehe inaanza. At least alivyoona vyakula vinaingia ndo moyo ukaweza kutulia sasa. Akasema ni sawa basi kesho nitaenda. Yeah.
Naam. Ni mzazi wake Enrico huyu kwamba alikuwa na dukuduku mwanzoni kwa sababu ya hali ya maisha kuwa ngumu, lakini Mungu naye ni nani? Siku zote ambao Mwenyezi Mungu ukimweka mbeleni kila kitu huenda shwari. Enrico Karisa safari yake imekuwa ndefu na sasa bado anazidi kupambana. Aidha Enrico, utujuze tu kwa kina, pengine kwa sasa kuna vituo gani vya redio ambavyo pengine ungepania kujiunga ama mwanzoni tu ulikuwa ukifanya kazi navyo na una matumaini kupitia kwako wewe kwa sababu umefuzu huenda vikapanda katika kiwango cha juu kwa sasa?
Mi kwa kusema kweli vituo vyenye vyote ambavyo vimeweza kunipiga jeki, nasema shukran sana, ikiwemo SBS, ikiwemo Lulu FM, Jahazi, ikiwemo 001 FM, Alshifa Radio, Alshifa TV, pia vile vile tukisema Pwani KBC pamoja na KTN News. Hizo ni vituo vyote ambavyo mimi nilikuwa nafanya kazi nazo, na ningesema shukran sana. Kwa sasa hivi siwezi tangaza msimamo wangu wa kusema kwamba nitafanya na kituo fulani, lakini kuna mazuri ambayo yanaweza kuja, na singependa mimi mwenyewe niseme saa hii nitaajiriwa. Ninapenda nijiajiri mimi mwenyewe, manake kuko na mfumo ambao ninaweza kuleta. Kuna baadhi ya watu huweza kusomea kozi fulani, lakini baadaye anaenda uza njugu, anaenda uza maji, anaenda kuhustle tena. Lakini sasa mimi akili yangu imeweza kupanuka. Nilisema ninasomea hii kozi ya wanahabari na niko na vyombo vyangu mimi mwenyewe na nitaweza kujiajiri mimi mwenyewe. So soon people will see miracles on Enrico.
Enrico anatujuza tu kwa urefu sana kwamba safari ilikuwa ndefu, wengine bado wanang'ang'ana, wamemaliza vyuoni lakini bado hawajaona hata njia. Lakini Enrico kwa weledi wake ameweza kuingia katika tanzu si KTN, sio Pwani FM na hata runinga zingine tofauti tofauti tu ameweza kufanya kazi nao. Kwa sasa anasema hana msimamo kwamba huenda akaajiriwa, lakini ana msimamo kwamba atajiajiri mwenyewe ingawa kazi huenda zikajitokeza. Enrico, shukran sana kwa wakati wako, na ningependa tu waambie watazamaji wetu kwamba katika mitandao wanaweza kutafuta kama nani, wanaweza kupata kama nani, ili waone kazi yako unayozidi kuendelea na katika ujenzi wa taifa waone ni kipi unachokifanya kwa sasa.
Naam. Kwanza kabisa mi ningeweza kusema shukran kwa nyinyi kufika na kufanya mahojiano haya, na pia vile vile usia wangu kwa wale ambao wako na ndoto ama wako na talent, usife moyo, unaona, usife moyo. Omba Mungu na pia vile vile kaza mwendo, utafika pale ambapo wewe mwenyewe unataka. Mungu hakukuzaa ili uweze kuwa maskini. Mungu alikuleta duniani uweze kupambana, na hii ni mojawapo ambao kila siku tukiamka, tunaoga, tunamaliza, tunaenda kupambana. So ukiamka, omba Mungu, Ukimaliza kuomba Mungu, toka nenda ukapambane. Hakuna ndugu ambaye atakuletea pesa ya bure, hakuna mzazi ambaye atakupatia hadi ufe, na hakuna jirani ambaye kila siku utaenda muomba chumvi. Ni wewe pia uweze kujikaza. Mi kwa mitandao yangu ya kijamii najulikana kama Enrico Karisa pale X na Facebook Enrico Karisa, na pia vile vile page ya Facebook Enrico Kazungu Karisa, YouTube subscribe, comment, like and share. Jina ni Enrico Karisa. TikTok Enrico Karisa 01. Yeah.
Naam, ni akaunti zake hizo ambayo ameweza kuzipeana tu kwako mtazamaji. Kama una roho na utu na ubinadamu unaweza kumfuatilia na uone kazi yake nzuri anayozidi kuifanya. Kumbuka nimekuwa wako nahodha Collins Onesmus, nilikuwa naye Enrico Karisa hapa. Kumbuka kazi hizi tutakuwa tukizifanya moja kwa moja kwa watu tofauti tofauti. Leo tumeanza na yeye, kesho tutakuwa na mwingine. Shukrani sufufu kwa wale wote walioweza kufuatilia na kutazama chaneli hii ya CMK Media. Nimekuwa wako Nite Collins Onesmus na mwendeshaji kamera alikuwa ni Rico. Shukrani.